To your marriage.
Kawira is a good girl. It's just that no, Kawira is
Kawira is weird.
Stop. That's not nice.
my same tribe.
It doesn't matter. As we have gone to bed, let's go to bed then.
It doesn't matter.
You'll remember us one day.
Before you go to bed, say good night to your wife.
Yeah, good night.
Good night, good night, baby.
You know what?
Night, Mom. Even
Chukua hii flower. Let them sleep inside the room. Let them relax with you.
That flower is for Kawira.
Never! Never in my life. Even if you're refusing that, never in my life shall Kawira get those flowers. No.
I mean, I don't have any issues with Kawira, but like, by the way, with my charger head. This is what I came for, but instead I'm coming here to tell you stuff you don't want to listen.
Never in my life shall I allow you to marry.
Nani, go to bed.
You are my father or I'm your father. Who is the
I'm your father now in this case. I have more wisdom in this case.
In this
You are watching those car movies where other pastors don't have women. But let me tell you, most pastors which are powerful have women.
Yeah. Yeah, by their side.
Have women, not a woman.
Bishop,
Yeah, not even women, wives. Wife.
Wives.
Wife.
let me tell you, never in my life,
One wife.
I don't let's go to bed.
never in my life, I'd rather let you not marry than marry Kawira.
Okay.
Exactly. Because there is no point.
By the that's
Kawira will take your money and go
Is
I mean, I don't have any issue with Kawira, but like, I just feel like she's not the right one for you.
run away.
You all should just be friends.
You have not stayed
You will start
Look for love.
with her.
warming up.
That's why you don't understand her.
You will start warming up with her and she'll take your money like that and sweep.
We can tell.
She's gone.
Yeah, you'll never see her again.
When the money is done, you never see her again. She's with another man already.
Wow.
I want a beautiful girl.
Beautiful. If you doesn't want to take care of her, you yourself, if I'm telling you to be very happy in life, you're not taking care of yourself. How do you think you're going to take care of baby? Now imagine if you take care of yourself and baby, you'll be very happy. You even go to bed, Dad.
Wa, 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 wa. Oh my goodness. Guys, hao ni watoto wa Pastor Kanyari. Ako kakubwa kanaitwa Victor. Victor Kanyari. Hey. Guys, mnajua Kawira. Kawira ni ule msichana mwenye anashindanga kule kwa TikTok akipiga mdomo. And guys, mnasikia watoto penye wanasema ati "I would let you not marry rather than marry Kawira." Yani ati hutawahi marry Kawira. Na huo ni mtoto, mtoto hata ukimwangalia, huyu mtoto I think ni kama ako na 7 years, 8 hapo. 8 years to 9. Acheni tuseme ni 8 to 9. Tumpatie tu hapo. Na unasikia venye anaongea na with a lot of courage. Mpaka babake akamuuliza, "We ndio baba ama mi ndio baba?" Eh? Guys, nakwambia ukapata watoto kama hawa. Hawa hata ukicheza watakucharaza. Unasikia venye guys, na nawaambianga jipe heshima, upewe heshima. Hmm? Imagine mtoto wako guy wangu akiniambia. Lakini unajua watoto huwa wanaona mbali. Sometimes unaweza ignore mtoto, lakini huyu mtoto amekaa amekusoma. Wale watoto wamekaa wamesoma baba yao. Unasikia Victor venye anamwambia, ha? "You are not even taking care of yourself." Huyu mtoto anajua hivyo babake hajitakei care, anakaa tu de maybe hata haogangi. Anajua hivyo. Huyu msichana anamwangalia hivi anajua babake hajitakei care. Hmm? Ni kama ako na ma stress na ma depression. Sasa stress zake zishampeleka kwa Kawira. Anamuita baby. Huwa anaita Kawira baby. Eh? Nao watoto wanamwambia si huyo. Hmm? Niliona Kawira akiwasalimia, akisalimia watoto wa Pastor Kanyari pale. Lakini unaona huyu msichana hata hataki kuongea na yeye. Anasema that one she's not right for you. Kawira she's young. Atakula pesa yako na atakutoka mbio. Guys, do you think, hey, yani unafikiria ni ukweli ama si ukweli? Kawira atakula pesa na in case Pastor Kanyari pesa zake ziishe, Kawira atakuja kumtoka. Do you think Kawira she's the best for Pastor Kanyari? Ukiangalia na darubini na zile drama zenye zinakuanga anakuanga nazo pale. Guys, for me I don't think mimi ni kama hao watoto. I don't think. Mi si ati namtaka, simtaki, I'm married. I have a husband, very very caring. But I don't think Kawira is the best for Pastor Kanyari. Ile mdomo yenye anakuanga nao pale TikTok na sarakasi na drama na nini. Mtoto kuombaomba kila wakati, mtoto anaomba mpaka anaomba apewe watu na ati imagine mtu akienda pale ati anaomba apewe non-stick sufurias. Nataka mtu ani bless na non-stick sufurias. Kwani wewe huwezi fanya kazi ununue sufuria? Ni kukaa tu hapo kwa mtandao. Ati niki watu ati si mtu anibariki na ile zile nini za wall zinaitangwa aje? Zile zinaitwa aje hizi decos, nini hizi si decos zenye zinaekangwa kwa wall, hizo mapicha. Ati anasema someone kindly bless me with this. I want like that for Rachel Otuoma. My friend, Kawira, ha? Fanya kazi. Unaona sasa watoto wanajua tu. Ako na Pastor Kanyari juu ya pesa, si juu ya kitu ingine. Watoto wanajua. Imagine mtoto ako like 9 years hivi. Hey, lakini acha nikwambie drama za Pastor Kanyari hutaezana nazo. Yaani hey, yani watoto wanamwambia I would not. Mtoto wako anakwambia ukijaribu kuoa huyu utajua hujui. Heri hata ukae hivyo lakini usioe huo msichana. Lakini jamani, hao watoto wenye tuna nini saa hizi. Kitambo sidhani mtoto angeambia mamake ama babake hivyo. But nowadays mtoto mdogo kama huyo hakuna kitu wajui. Anajua hata mtu mwenye anakuja anajua gold digger, who is a gold digger. Watoto wamesema we watoto wamesema Kawira ni gold digger, yani atakula kila kitu alafu atamwacha Kanyari. I don't think she's the right for her, for him. Lakini mambo ni mengi, wakati ni mchache. Unasikia venye yako kasichana yako Victor. Venye kana mgombanisha babake Pastor Kanyari. Sasa guys, mnajua Kanyari alikuwa ameoa mama ya hawa, sasa wasichana alikuwa anaitwa Betty Bayo. But kutoka ile drama ya makanisa nini, pastor kule sijui anakula fungu la kumi na washirika, anapandisha begu, anakaa chini wana plan, pastor, nani Betty Bayo bibi yake akajiona yeye si wa hapo, so akatoka kwa hiyo marriage and now she's happily married with another man. Wanakula tu maisha huko sasa. Bibi ya Kanyari mwenye mama ya hao watoto anaitwa Betty Bayo. Siyaboga baba na 11th hour. By the way, mamake ni star, she's a star, she's a Kikuyu gospel artist mwenye anajulikana sana. Si baba yao tu star, mama yao ni star mkubwa sana, lakini hata ako kasichana ako Victor ni kastar. Ukiangalia she got a very very big number, yani ako na followers wengi sana pale nini pale naitwaje, ako na followers wengi pale TikTok, YouTube, Instagram, watu wanampenda sana. Yeah, so guys, mi nilikuwa nawaletea hiyo udaku like at Kawira hatakikani. Kawira ni drama tu. Alitoka Lebanon akakuja Kenya akasema ati oh, pesa zangu mamangu alikula pesa zangu, watu wakamchangia pesa hapo. Kuna ule mwanamke anaitwa Pretty Woman akamchangia akampatia 300K atengeneze nyumba. Alafu baadaye hapo akakuja kutoka na ule mwanamke. Imagine mtu anakupatia 300K kazi mzima, yani amekupatia biashara mzima. Guys, acha niwaambie mi kama ni mimi hata hakuna kitu ya nyumba ningenunua tu ka mattress na ka stove. Alafu hiyo 100K niifanyishe kazi. Ile faida yenye nitakuwa napata kwa ile kazi, sasa ndio ningeanza kununua nayo vitu za nyumba. Lakini kama sina kazi, yani siwezi enda kununua ati anaenda kununua fridge. Fridge ni ya nini? Nairobi hata unaweza weka chakula siku mbili na zisiharibike. Unaziweka tu kwa floor, my friend. Tumia akili Kawira. Mtu anakupatia 300K. 300K zote unamwaga kwa nyumba na nyumba ni ya kukodisha, my friend. Sema watu wenye wamekodisha nyumba wasinunue vitu. Lakini sasa hiyo 300K huyu mwanamke angemwambia ule Pretty Woman, huyo Pretty Woman alikuwa amempatia ukweli. Alikuwa amempatia za nini?
Za kununua vitu za nyumba. Lakini kama ni mimi, ningeshika hizo pesa na mkono, nimpigie ule Pretty Woman nimwambie, unajua hizi pesa umenipea ni nzuri, umenipea za kununua nyumba, lakini hizi pesa zitanunua za kununua vyombo za nyumba, zitanunua hizo vyombo, lakini zitanunua hizo vyombo kama kwanza zimepita kwa biashara. Ile faida yenye tu nitakuwa napata nitanunua nazo vyombo. Saizi nanunua kama mattress. Guys, hata watu wangemuona ako na akili sana, watu wangemsupport, wangesupport sana huyu msichana, lakini alienda tu akanunua mafridge, maviti, nini, vitu za nyumba, na pesa hata hazikutosha. Akakuja akaanza kuambia watu, oh, sina sufuria, oh, sina hata breda, sina nini. Kukosa kutumia akili. Na ndio unasikia hao watoto wa Pastor Kanyari wanamkataa. Wanajua si mtu mwenye ako na mpangilio wa mambo, si mtu mwenye anajielewa vizuri. Saizi ndio wanajua. So guys, mimi nawaacha. Mambo ni mengi, acheni wapambane na hali yao ya maisha. Udaku tumemaliza, acheni tuende tukatafuta udaku ingine tukuje nayo. Anyway guys, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love.